Hello ndugu zangu wa Tanzania, habari zenu? Naamini wengi tuko poa, afya bado ipo na tunaendelea na mijadala yetu hii kuhusiana na historia za watu wa zamani na Afrika tuliokuwepo nayo sasa hivi, hususan kwa taifa letu Tanzania na namna ambavyo viongozi wa zamani waliweza kuongoza, mapinduzi yaliyowahi kutokea na harakati zilizowahi kutokea mpaka kujenga nchi zao, lakini pia kwetu Tanzania. Sasa nitaanza kwa kusema hivi. Kwanza kwa wote ambao bado hamjasubscribe channel hii, ninaombeni mnisaidie kusubscribe ili channel hii ikue, kwa sababu itakuwa na mijadala mingi kuhusiana Tanzania na Afrika kwa ujumla. Sasa nianze kuongea haya. Familia yoyote yenye mafanikio au watoto wote wa watu waliofanikiwa, aidha wakuu wa majeshi na nini, wenye maisha mazuri ndani, huwa si rahisi kabisa kabisa kukumbuka au kuhisi maumivu ya raia wengine wa kawaida waliopo kwenye taifa lao. Lakini hii ilikuwa tofauti kwa mtoto mmoja wa mkuu wa majeshi aliyewahi kutokea miaka hiyo. Wengi tunamfahamu kama mwanaharakati mmoja mkubwa sana kuitwa Thomas Sankara. Huyu hakuzaliwa kwenye familia ya kimaskini kabisa. Alizaliwa kwenye familia ambayo ilikuwa na maisha ya kati mazuri, na wazazi wake walitamani asome awe msomi mkubwa mpaka kuwa padri. Lakini yeye akaona, bwana wewe, siwezi kuwa padri. Njia rahisi ya kuwakomboa ndugu zangu wa Burkina Faso si kwa kupitia kanisani, ni kwa kupitia jeshini. Akaingia kule. Lakini alivyoingia jeshini mwaka 1970, jeshi la Burkina Faso waligundua kitu cha tofauti ambacho tunatamani sana kingefundishwa kwenye majeshi yetu. Sijui kama kipo, mtanisaidia hapo kwa comment, lakini sidhani kama kipo, kwa sababu kingekuwepo kingezalisha labda akina Thomas Sankara kwenye taifa letu la Tanzania. Wakati huo Burkina Faso walisema kwamba kuwafundisha tu watu kujua kutumia silaha na kuua kwa kutumia silaha hizi au kulinda nchi yao kwa kutumia silaha hii haitoshi. Ikabidi miaka hiyo ya 1970 walikuwa tayari wana maprofesa tena kutoka nje ya jeshi. Walikuwa na maprofesa kutoka nje ya jeshi ambao walikuwa wanakuja kufundisha. Umeelewa? Kuna Adama Toure. Huyo Adama Toure alikuwa ni profesa ambaye alikuja kuwafundisha mle jeshini, na watu walifundishwa kutumia silaha, lakini pia walifundishwa namna ya kudiri na viongozi wadhalimu kwenye mataifa yao. Yaani moja ya jukumu la kulinda taifa si kwa kushika bunduki tu na kupambana na vitu vingine, ila waliwafundisha na namna ya kudiri na viongozi wadhalimu. Ndio maana utaona Burkina Faso kila kiongozi anayeingia akaleta ujinga ujinga, hawaoni hatari kabisa kumpindua. Kwa hiyo walifundishwa mpaka kushughulika na wezi wanaoliibia taifa wasiokuwa na huruma, kama ambavyo sisi tunashuhudia huko Afrika Mashariki na maeneo mengine kama hiyo. Sasa sisi majeshi yetu sijui ni kufundishwa swala la ulinzi tu au kwa kutojua maana ya ubepari, ndio maana wanakuwa uzalendo wao unakuwa kwa visehemu sehemu. Wajua bwana, bepari ni mtolee mfano gani? Bepari anaweza ikawa ni kama labda mtu mwenye duka kwenye kijiji chenu, au tuseme ni mfugaji, akaanza duka lake taratibu, lakini baadaye akagundua kwamba nina uwezo wa kulankua mizigo ya kwenye maduka yote yaliyotuzunguka pale, nikawa ninauza mimi peke yangu hapa kijijini, alafu yoyote atakaye kuja kufungua duka la kupata hela na maisha mazuri kama haya nitamuua, ili mradi nibaki kuwa peke yangu. Nadhani mfano wa hivyo mnaweza mkauelewa na ukawasaidia kwenye tafakari ya hilo. Ndio ilikuwa maana ya ubepari. Sasa watu kama kina Thomas Sankara walijua maendeleo ya watu yani maendeleo yanayonufaisha wachache na si kwa ajili ya wengi, ni ubepari. Ni ubepari, ni unyonyaji. Wakaamua kupambana na hivyo vitu wakiwa ni wanajeshi. Wakiwa ni wanajeshi. Kwa hivyo mwanajeshi anaweza akawa na huruma ya kuwatafutia misaada watu wengine. Unaona, ya kuwatafutia misaada watu wengine.
Unaona? Sasa Tanzania sisi sasa hivi, samanini kidogo, kuna vitu naelekeza kidogo. Tanzania sasa hivi tumekuwa na wasomi wetu wasioonewa huruma na serikali tuliokuwa nayo, lakini watu ambao tulitakiwa tuwaone wao ni kama kina Thomas Sankara kwenye taifa letu, hawana uzalendo huo, hawana mafundisho hayo. Kwa hiyo ningeomba kama kuna namna watafutwe maprofesa wa kwenda kuwafundisha watu namna ya kulitetea taifa lao hata kwa udhalimu unaofanywa na viongozi ambao tumewachagua. Leo vijana wengi wanalia na ajira. Mtoto fikiria, kijana anakwenda kusoma na degree yake, akitoka kule anaambiwa kuwa mjasiriamali. Huo sio ujasiriamali, ni ujasiri wa kuharibu degree zetu ili waendelee kutawala watu wachache. Sasa Thomas Sankara ni mfano wa kuigwa. Ni mfano wa kuigwa kama akina Humphrey Polepole walivyofanya. Yeye aliamini kwamba alipatapata vyeo mbalimbali jeshini mpaka serikalini, unaona? Lakini akaamini kwamba kuwa msafi kwenye serikali chafu na wewe ni mchafu tu. Akawa anapambana na haki, mwisho wa siku kilichokuja kumkuta akaishia kutupwa gerezani. Katupwa gerezani mpaka kundi la marafiki zake akina Compaore walipoamua kuipindua nchi Thomas Sankara akiwa gerezani. Akina Compaore wakapindua nchi, wakamtoa Thomas Sankara gerezani na kumpeleka Ikulu. Kwa akalala gerezani, akaamka akiwa Ikulu. Sasa nataka kusema nini hapa? Sitaki kushauri kwamba na nyie muwe kama akina Compaore, mkapindue kwa ajili labda ya Lissu kutoka kuwekwa Ikulu. Lakini nataka niwaambie tu wanajeshi kwamba kulinda mipaka, polisi, wanajeshi, magereza, majeshi yote yaliyoko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kulinda mipaka ya taifa lako, kulilinda taifa lako, hilo ni jambo moja. Lakini kupambana na wadhalimu, wezi, wanyonyaji, mabepari ndani ya taifa lako ni jukumu lako jingine. Kama itafika sehemu moja kati ya majeshi haya yaliyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa taifa letu yakasaidia madhalimu, na wenyewe ni madhalimu na wanyonyaji. Sasa Sankara alitoka gerezani akaiongoza nchi, lakini ujinga wa Mwafrika ukaendelea na pepo lile likamtokea bwana Compaore, akajikuta tena kamuua Sankara na vitu kama hivyo vikaendelea. Ila cha muhimu hapa ni kuonesha kwamba ninyi watoto wa matajiri kama Sankara alivyokuwa, alikuwa na baba yake maisha mazuri, hakuzaliwa kwenye shida, lakini alikuwa na huruma na maskini wa taifa lake la Burkina Faso. Ninyi watoto wa matajiri, watoto wa viongozi mliojilimbikizia mali, mna huruma kiasi gani na watoto wa maskini waliopo kwenye taifa lenu? Kuna ugonjwa mbaya sana unatutafuna na unawatafuna viongozi tulionao, wanaoamini kwamba tukiwa na uwezo watu wengi tutashindwa kutamba, si kitu kingine. Hebu fikiria kitu kimoja, kama sio hiki ninachokifikiria. Fikiria mtu anayechukua mabilioni ya pesa kwa sababu ya udhalimu anaofanya hawezi kuyatunza kwenye taifa lake, inabidi akayatunze kwenye nchi za kigeni. Zile fedha zikienda kwenye mabenki ya kule zinakuza uchumi wa kule. Ikitokea amekufa hapa, zile pesa hazirudishwi nyumbani kama walivyofanya akina Mobutu, wamejaza mahela Ufaransa ambayo haisaidii Kongo hadi leo. Alafu faida yake ni nini? Ni uchoyo uchoyo tu na upumbavu. Hatusemi kwamba mtengeneze mifumo itakayotutajirisha wote, kwa sababu hata mataifa makubwa kama Marekani bado yana maskini. Lakini mtu asiwe maskini kwa lazima, awe maskini kwa uwezo wake wa kufikiri. Kwa sababu ukiwa na watu milioni 60 ni lazima kuna watakuwa matajiri, kuna watakuwa maskini. Kuna wengine wanakuwa maskini kwa sababu tu ya uwezo wao mdogo wa kufikiri, lakini kuna wengine wanahitaji mifumo tu ili wakuze uchumi wa taifa lao. Sasa uchumi ukibaki kwenu peke yenu, ni shida. Kama mahela mmechukua, mmepiga, mmejilimbikizia, jengeni hata viwanda vidogo vidogo, ajirini watu kwa kuwapa mishahara midogo midogo, ila watu wawe busy kwa pesa mlizoiba ninyi, inakuwa ni baraka. Okay, sina mengi. Mungu awabariki sana, niwatakieni siku njema.